Inakuwa vipi, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Mwijaku. Vita nzito imeibuka kati yao, kati ya Baba Levo na Mwijaku. Ilikuwa ni vita ya Mwijaku na Mwakinyo, Mwijaku na Manara, hizo zimeshapita. Sasa hivi imekuja hii ya Baba Levo na Mwijaku, ambako Baba Levo amepost ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, anasema mdogo wangu kichwa mviringo, nimeona unamuongelea my wife. Anamuitaga Mwijaku kichwa mviringo. Anasema nimeona unamuongelea my wife. Wewe mkeo atakuletea mimba ya bosi wake wa kago, maana umejaribu sana kumhamisha kazi ahamie kwenye kago ya Mwarabu au ya Waarabu, lakini akagoma kuacha kazi kwenye kago ya bwana wake. Akaandika kwamba mdogo wangu kichwa mviringo, mimi nazipenda sana hizi vita za mke mke, maana nina mafaili ya mkeo yapo 1300. Usikimbilie tu polisi kama kawaida yako, twende maneno kwa maneno, hashtag fact. Nitakuonesha mpaka CCTV za mkeo anavyoingizwa chimbo. Najua mpaka hela alizotoa tajiri kwenye ujenzi wa ghorofa modo. Akacheka. Nadhani hii ghorofa modo manake ndo ghorofa ya Mwijaku, eti ghorofa nyembamba, yaniita ghorofa modo. Anasema nadhani unakumbuka tulienda mimi na wewe kwa Mwarabu kumuomba amuhamishe kazi pale aje huku kwenye kago yetu ili uwe unamuona mwenendo wake, na mkataba mnono ukapewa umpelekee, lakini akakataa kuacha kazi kwa bwana wake. Ulilia, ulilia begani kwangu, nikakupa mbinu ya kujipoza machungu, nikakutafutia mwanamke mwingine wa nje ili ukatulize moyo wako, ila sikukwambia uende kwa vimodo. Huo ni ujumbe ambao Baba Levo bwana akaweza kuandika kwenda kwa Mwijaku. Anasema haya mambo ya mke mke Baba Levo aga anayapenda sana. Sasa anamwambia Mwijaku kwamba sikimbilie tu polisi kama kawaida yake, bali waende fact to fact, wapeane evidences mbalimbali kuhusiana na issue hiyo ya wanawake zao, ambapo Baba Levo anasema ana mafaili ya kutosha ya mwanamke wake Mwijaku.